Habari gani? Karibu tena kwenye chaneli yako, chaneli ambayo inakupa kusafiri pasipo visa. Unaenda katika maeneo mbalimbali, tutakujulisha maeneo mbalimbali katika ulimwengu huu hapa kiundani na jinsi ambavyo miji hii ama maeneo haya jinsi yalivyoanza na mpaka sasa labda yalipofikia. Na kitu ambacho tumebase zaidi kukiangalia katika miji ambayo tunakupeleka ni vile ambavyo miji hii imekuwa ikivutia watalii kutoka maeneo mbalimbali duniani kote. Na siku ya leo tutazungumzia simulizi ya mji uliozaliwa kutoka mavumbini. Ni mji gani ambao ulizaliwa kutoka mavumbini? Ni mji ambao unafahamika kwa majina ambao hayana herufi nyingi, ni herufi chache tu. Mji unaofahamika kwa jina la Dubai, ndoto uliojengwa kwenye jua na upepo. Palikuwa na ardhi kavu, palikuwa na jua lisilo na huruma, palikuwa na upepo uliobeba mchanga badala ya baraka, na humo palikuwa na watu wachache waliovaa blanketi nyeupe wakitazama upepo usio na ahadi, lakini walikuwa na kitu kimoja tu, imani. Karibu kwenye simulizi ya Dubai, mji usioamka kwa kelele, bali kwa sauti ya ndoto iliyo hai. Kabla ya majengo kulikuwa na majangwa. Miaka mingi iliyopita, kabla ya dunia haijui Dubai, sehemu hii ilikuwa makazi ya wavuvi, wafugaji wa ngamia na wafanyabiashara wa chumvi, lulu na viungo vya Kiarabu. Hapa maji yalikuwa adimu, barabara zilikuwa vichochoro vya jangwa na maisha yalikuwa ya kujituma kila saa. Dubai ilianza kama kijiji cha biashara ndogo karne nyingi nyuma, kando ya mwambao wa Ghuba ya Uajemi, lakini hakuna aliyejua kuwa jangwa hili lilikuwa linabeba ndoto kubwa kuliko anga yenyewe. Mwaka mmoja wa mbali, 1843, familia ya Maktoum ilihamia hapa kutoka Abu Dhabi na ikaanza kuliongoza eneo hili. Hawa si watawala wa kawaida, walikuwa ni watu waliotazama jua kali na kusema, tutafanya mchanga huu kuwa almasi. Wakaamua kitu kimoja: Dubai haitakuwa mji wa kuishi tu, itakuwa mji wa kuvutia dunia. Kabla ya mafuta hayajagunduliwa, Dubai ilijenga kama kitovu cha biashara ya lulu, biashara za baharini na usafiri wa bidhaa kati ya India, Afrika na Ulaya. Bandari yake Dubai Creek ilikuwa moyo wa uchumi. Hapo ndipo bidhaa zilifika na hapo ndipo mataifa mbalimbali yalikutana. Mji ukawa na sura ya kimataifa mapema sana, na hata kabla haujajengwa kwa vioo vya chuma, Dubai ilizaliwa na roho ya biashara. Mwaka 1960 mafuta yakagunduliwa, lakini Dubai haikutaka kutegemea mafuta pekee kama wengine. Familia ya Al Maktoum walijua kuwa mafuta yataisha, ndoto yao ilikuwa ni zaidi ya hilo. Tutatumia mafuta kujenga mji ambao unaweza kuishi bila mafuta. Hapo ndipo maajabu ya dunia yalianza kuchorwa kwenye mchanga. Cha kwanza walianza kujenga si kwa haraka, bali kwa ushupavu. Hoteli kubwa, mabarabara mapana, uwanja wa ndege mkubwa, kisha ikaja Burj Al Arab, hoteli ya nyota saba kama yai juu ya bahari, kisha ikaja Palm Jumeirah, kisiwa cha bandia chenye umbo la mtende kinachoonekana hata kutoka angani, na hatimaye BurjKhalifa, jengo refu kuliko yote duniani. Dubai haikutaka tu kuishi, ilitaka kufanya historia. Na leo hii Dubai ni mji unaovuta watu kutoka nchi zaidi ya 200. Ni mahali ambapo maskini anaweza kuanza kwa kazi ndogo na akajenga maisha. Ni mahali ambapo mtu wa ndoto anaweza kuibadilisha kuwa kampuni. Dubai haikuuliza umetoka wapi, iliuliza una ndoto gani? Dubai bado inajengwa, si kwa matofali tu, bali kwa ubunifu na maono mapya. Magari yanayopaa, teknolojia ya kisasa zaidi, miji ya angani, visiwa vya ardhini na magari bila dereva. Na bado nyuma ya kila unachoona kuna simulizi ya mtu aliyeamka saa 10 alfajiri, jasho likimdondoka, akisema nitaitengeneza kesho yangu hapa. Dubai ni zaidi ya jiji, ni nafasi. Na hii ndio siri ya Dubai. Siri yake si mafuta, si majengo marefu. Siri yake ni moyo, moyo wa watu waliokubali kuamini japo walikuwa jangwani, waliokataa kukata tamaa japo jua linachoma, waliotazama upepo wa mchanga na kusema hapa ndipo ambapo ndoto yangu itachanua. Ikiwa wewe unasikiliza simulizi hii leo, Kumbuka kitu kimoja, kama Dubai iliweza kutoka kwenye vumbi hadi kuwa jiji la miujiza, basi unaweza kutoka popote ulipo hadi ulipotamani kufika. Usiogope kuanza kidogo, usiogope kuwa peke yako, usiogope kuwa tofauti, kuwa kama Dubai. Anza na imani na jenga historia. Asante kwa kutazama simulizi hii ya Dubai mwanzo mpaka mwisho, ambapo naamini umeifahamu Dubai katika namna ya kipekee. Ikiwa unataka simulizi kama hizi mbalimbali kuhusiana na maeneo tofauti tofauti, yani usafiri kwa bando, hapa hakuna kutafuta tena kibali cha kufika katika maeneo mbalimbali, unasafiri tu kwa bando lako. Kwa hiyo ukiwa unataka safari kama hizo bila visa, unaweza kusubscribe chini ya video ili usipitwe na video zetu tunazoziachia everyday, na kutakia siku njema.